Chama cha CUF. Tawi hili mnaloliona hapa ndio muasisi wa hili tawi hapa, na hichi kiwanja nilihakikisha tunakinunua nikiwa kama katibu wa tawi, tulichanga shilingi 100 100. Kwa hapa tulipo pamoja na frame za mbele ni mali ya the Civic United Front. Hii ni alama ya kipekee nikiwa katibu wa tawi niliyoiacha na leo nipo tena. Nawashukuru kwa kunipokea. Ndugu viongozi, mapambano yanaendelea. Jana usiku katibu mkuu wa ACT Wazalendo alitia timu hapa na akaanza kuwashawishi watu mbalimbali, akiwemo aliyokuwa mwenyekiti wa mtaa Yahaya Rupa. Yahaya fikia hatua ya kumpata, akaamua kumpigia simu kumshawishi asiungane na mimi. Jana nilipokea ujumbe mzito kwa hasira nyumbani kwangu usiku kutoka chama cha ACT Wazalendo, lakini waliambulia patupu wakiongozwa na Rehema Chamanio. Na nataka kuwapa salamu, Sudi atishwi, hababaishwi, iwe kwa anga, iwe kwa Fatiha, iwe kwa vyovyote vile, nimejipanga toka long time, nipo imara na nitaendelea kuwa imara. Na tunajua kwamba mti wenye matunda mazuri ndio ambao upigwao mawe. Walituambia wanini ACT leo wanatutafuta kuzuia makinga maji, mafuriko ambayo huwezi kuzuia kwa mikono. ACT hatuna ugomvi nao, sisi tuna ugomvi na chama tawala, tunahitaji kushika dola. Walijua ACT, sisi hatupambani na ACT, sisi tunapambana na chama dola CCM. Kwa wao kama wakiendelea kutusema sisi, waendelee kusema, sisi tunachapa kazi. Leo tupo Mzinga. Ndugu engineer na ndugu mwenyekiti, leo ilikuwa tuwe na kazi maalum mtaa wa pili, lakini kwa bahati mbaya ndio taa ambayo ilikuwa nimeasisi ACT Wazalendo, tumepata msiba leo. Hata vijana wale ilibidi saizi wapo Vikindu. Mwenyekiti wa tawi na kuomba njoo hapa. Jana baada ya kupata hiyo taarifa ilibidi wajikate mdogo waweze kubaki asilimia kubwa waende. Kwa shughuli ile ya kwenda kuwasimika waratibu pamoja na tawi la upande wa pili, tumeamua kuiboresha zaidi. Tutakuwa na bonanza ambalo litakuwa la aina yake, na sio muda mrefu, ni wiki ijayo. Wale wanachama wote wa kule, siku ya bonanza itakuwa ni uwanja wa mpira hapo. Tutakuwa na klabu mbalimbali zaidi ya 11 kutoka sehemu mbalimbali, na tutakuwa na wanachama wetu wapya ndani ya kata ya Tuangoma. Siku hiyo tumeipanga kwa ajili ya operation tokomeza CCM kata ya Tuangoma na wanaofuata ambao ni marafiki zao. Na hilo ndugu zangu, tunakuambieni, Sudi huwa sina maneno mengi, maneno yangu ni vitendo, nipo kikazi zaidi. Tutajuana kwenye uwanja wa mapambano.
Salum Sudi tunaye yupo ngangari kinoma, acheni tujivunie, ni muhimu kwenye chama. Kidogo usalimie ili wakuone umma.
Haki sawa. Haki sawa kwa nani?
Simama Salum Sudi, wape salamu ya haki.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.